Jamii yetu tuko tunajichanganya sana, tuko tunashindwa kuelewa tunatoka wapi na tunaenda wapi juu tuishie wapi. Wakati tulikuwa tunasamba ku resettlement, tulikuwa tunasema asilimia kubwa ilikuwa inasema haijui kuongea Kiswahili, na hivyo ilikuwa inasainiwa kwenye kartasi kutafutwa translator swate wa Kibembe aiza wa Kifuliru kulingana na lugha ambayo unaiongea. Na bale ba protecteur bakajua kabisa Kiswahili sie hatujui. Sasa tunafika Marekani, olesa tuendeleze ile mfumo ya kusema hatujui Kiswahili, siebe tulionekana hatujui Kiswahili kule, huku sasa ndo tunakia kuwa wenye Kiswahili. Barundi tuko nabo hapa, bako na batranslator yabo ba Kirundi. Banyarwanda tuko nabo hapa, bako na batranslator yabo ya Kinyarwanda. Kwa nini na sie tusikwe na batranslator yetu balangue maternelle yetu, tukwe na batranslator ba kutranslate Kibembe au kutranslate Kifuliru? Hivi tunashindiwa wapi? Au munazani aba batoto wetu webako wanaenda ku masomo kusoma, tutabaingizaje mukazi za gouvernement kama hatukutumia iyi siasa? Presida wa Emo ya Mbondo, United States of America, mwenyekiti wa Buguma bwa Bafuliru mweuko hapa Marekani, fanyeni mpango, ingizeni hii siasa mu batu yenu, baache kupotoka kwa banajitetea mu Kiswahili. Tutafute njia ya kupénétrer, ya kuingiza batoto yetu batumike mu gouvernement. Wakati batoto yetu baanza kamatiwa, banakuwa batranslator ku mahopitale ya kutranslate Kibembe aiza Kifuleru. Wakati batoto wetu banakamatiwa, banaanza kuwa batranslator kule kumakoti. Tuko tunasamba sana kumakoti, mara mingi tuko tunakuwa na makesi mingi. Kwa nini hawezi kuwa banasamba mkibembe na batoto wetu bakwe pale baba bana translate? Tuingize batoto wetu mu gouvernement baanze kutumika. Ni siasa asiye peke, tuikale chini. Wakati Murundi iko anasamba mukirundi, mwekwa na mtranslate ni Murundi mwenzake, ule Murundi déjà anajulikana ku gouvernement. Wakati Munyarwanda iko anaenda ku hospitali anajitetea mukinyarwanda, Munyarwanda mwenzake njo iko anamutranslate, anajulikana déjà ku gouvernement. Kwa nini sie batoto yetu bako wanasoma alafu tena bakegeuka sie bote tugombanie makazi mu warehouse? Tutabanana sie bote mu warehouse yaye, tushindwe kutofautisha aba ni basomi na aba sio basomi. Hakuna njia ingine tutapata ya haraka sana ya kusukuma batoto wetu ku gouvernement kama njia opportunité ya kwanza ni lugha. Tukijifanya tunajua Kiswahili, habata tukamata sie tukwe ba translator tena. Mweko anakamatwa akwe translator, uko nakuta swate mtu wa Kenya ndo anakuwa translator wako juu ya Kiswahili, mara unakuta mtu wa kutoka Burundi, mara unakuta mtu wa kutoka Rwanda. Swali, eske bale banajua Kiswahili kutushinda? Habajui. Lakini ya nini tena bondo banakuwa ba translator yetu? Kumbe hapa tufunguke akili, tufunguke akili. Hii nchi ya Marekani yetu tuko tunaishi hamu ni nchi ya batu bujanja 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 bujanja. Ifo na sie tufunguke akili. Babembe bote bemuko Marekani, bemuko munanisikiliza, hii yangu muisambaze, hatuogopi, muisambaze. Muache kuwa munajitetea kumabiro kabambi kabambi mu Biswahili. Mwe munajitetea mu lugha zenu za Kibembe. Mzungu anapendaka akuelewe. Wakati unamwambia unataka translator wa Kibembe, haujui Kiswahili, haujui Kifaransa, Babembe batatafutwa moja kwa moja, na Babembe batatafutwa baingie mserikali ni wapi? Ni hapa hapa batoto wetu bako wanaenda kwa masomo, batoto wetu bako wanaongea English ya bien, bako wanaongea anglais sans faute. Shebe tulikia tunasoma ma anglais ya Afrika, tuko tunaonekana tukiongea na batoto sa vile hatuongei kitu. Sasa batoto baisha kuwa na avantage, tubapatie avantage aba batoto yetu, eh? President Bafuliru, We na ikala chini na Bafuliru chini, baambie baache kwa banasamba mu Viswahili aweza kulomba ba translator Bifaransa. Bakongomani tunakuwa na akili ya haye sie. Huko nakuta Kongolais kishaenda, you need translator? Yes. Which language? French. Azigeza vile akisema mu French, labda tatisha mzungu au tatisha hata kitu. Eh? You need translator? Yes. Which language? Swahili. Acheni na bile. Wesu ulisamba ku gouvernement ya UNHCR kule Afrika, aseme ku resettlement ulisamba aseme hujui Kiswahili we. Na bakakuletea translator wa Kibembe njoo alikuwa na kutranslate. Inakuja hapa tunakia kujisahau, tunajichanganya. Tunajisahau, tunajisahau. Public yetu tunajisahau. Hii haiko maneno ya siasa, hii ni maneno ya msukumo ya maendeleo. Tusukume batoto yetu baingie mu gouvernement, tusukume batoto yetu. Hatuko tunapeleka batoto kwa masomo juu tena batoto bakuye tuanze sukumana ma warehouse. Hapana. Hapana. Ndugu zangu, hapana. Hata hii ma warehouse hii tushakuwa watu mingi hapa. Wakati tuko tunaingia mu warehouse, tuenda mule tuko tunaongea ni Kibembe, tunaongea ni Kifuliru. Bata tutafutia translator mwatakia pale aanze kubatafsiria bale bengine. Abatenda tafuta Murundi, abatenda tafuta Munyarwanda, abatenda tafuta Mkenya, abatenda tafuta Mtanzania. Batatafuta bale bale batoto yetu benye banajua ile lugha. Avantage yenye iko ile yenye muko mnasema sema, tujitahidi batoto yetu basipoteze lugha yetu, basipoteze lugha yetu. Avantage ya batoto kutokupoteza lugha yetu njoo hizi. Kwa sababu tutafika sehemu tutashindwa kujitetea. Bale batoto bakuye batutetee mwa ile lugha yetu juu bako na avantage ya kuongea lugha ya kigeni. Basi mwanasema ula anaenda, mwanasema ula anaenda. President wa emu ya Mbondo mweko na namba zake, amsukumie hii audio yangu aisikie. Mweko na namba za president wa Ubuguma wa Bafuliru hapa Marekani, asikie hii audio amsukumie, bafanye bikao, baingize hii siasa mubatu yabo, tufunguke akili, tusukume batoto yetu.